Dozen Selection.
Hiyo caption yake ambayo aliizaba pale Instagram. Anasema hii sio mziki mnene. Nope. Hii sio Tanzania. No. Hii ni show yangu, rais wa kitaa, hashtag hiyo. Nchini Congo. Nchini Congo.
Haya.
Congo DRC last night Bukavu was lit. Mimi ni rais wa kitaa, sio Tanzania tu, ni East and Central Africa. Watu wa kitaa wamenipitisha na sina mpinzani.
Congo huko.
Anasema Congo Bukavu, thank you for the madness love. See you next time.
Okay. Wa Mitego.
Wa Mitego huyo sasa.
Bwana we. Haya.
Niliandika vile kwa sababu rappers ni mara chache sana kufanya show nje ya nchi na tukaona labda toka tu nje ya nchi akaonekana anafanya event inakuwaga ni mara chache sana, lakini kwangu imekuwa ni mara ya pili sasa, kama sio mara ya tatu, nafanya event za nje ya Tanzania na zinakuwa kubwa sana, na watu wamezoea kuona watu wamejaa sana kwenye show kama Muziki Mnene na zingine. Lakini ile nimeandika vile kwa sababu nilikuwa nataka watu watambue kwamba ukubwa wa rais wa kitaa sio Tanzania tu. Kuna majibu mengine ambayo nimeenda kukutana nao ni makubwa vibaya mno nchini Kongo.
Umeelewa bana?
Naye amepiga show moja Kongo, ameandika mtamkoma.
Sana.
Sema nani pia hivi ni Kongo ni wapi?
Nani?
Stamina kuna moja aliendaga naye.
Ilikuwa ni Congo, right? Yeah, ilikuwa ni Congo, aliamsha sana Stamina.
Ilikuwa ni Kongo eh? Basi pale Kongo niamini mimi pana namna pale.
Pana namna na Bongo Flavor.
Kuna hela zetu pale. Ni namna pale.
Yeah, so baada ya hiyo show labda Nay unajikuta nani yani?
Vimeongezeka vitu vingi, vimeongezeka vitu vingi. Kwanza kabisa unajua kwa mfano nchi kama Kongo nimeanza kupokea simu za promoters wa Kongo karibu miaka miwili mitatu mfululizo, lakini bahati mbaya tulikuwa tunashindwana sana bei. Bahati nzuri mwaka huu ulipoingia tu nikapata kampuni ambayo iko serious sana na wakalipa hela ambayo nadhani sijawahi kulipwa tangu nianze muziki, na nathubutu kusema hivyo. Nikalipwa hela nzuri, nimepata treatment nzuri ambayo nadhani kwangu inaweza kaa labda for the first time mtu wa mwandaji wa event unamwambia kila unachotaka na anasema hiyo ni una deserve hicho unachotaka na nitakifanya. Kiukweli kabisa vitu vilivyoongezeka ni kwamba kwanza kabisa imeniongeza nguvu ya kufanya muziki wangu, kwamba sio wasanii wa kuimba tu wanaweza kufanya mambo makubwa nje ya Tanzania. Sisi watu wa rap, sisi watu wa hip hop inawezekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu huu unaweza ukawa mfano mzuri sana kwa hii show ambayo nimeifanya Kongo, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ijapokuwa mwenyewe wakati naenda na yale malipo, ile treatment ilikuwa inanitia pressure kidogo kwamba inakuwaje Kongo? Kongo kweli kweli huwa napata simu za promoters mara kadhaa, lakini hau inakuwa hivi. Nilichoenda kukutana nacho ni zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Muziki wangu Kongo ni mkubwa kuliko ambavyo sijui kuliko labda niseme una thamani kubwa kuliko ambavyo watu wanategemea au kuliko ambavyo una thamani ya hapa nyumbani, kuanzia kwenye shows mpaka malipo whatever, kwa sababu tunayosema ni nje ya nchi, lakini nimekutana na surprise kubwa sana. Vitu vinaendelea kuchange, naendelea kuweka vitu sawa, kwa sababu nishajua muziki wangu unatembea, unakuwa siku baada ya siku. Ninachokifanya sio cha kawaida. Yaani hicho ndicho ambacho nimekuja kugundua kwamba sio cha kawaida, na thamani yangu sio nyepesi, sio ndogo kama ambavyo labda nilikuwa nafikiria.
Hai Nay, sema umesema hapa kwamba sio wasanii wengi wa hip hop ambao wanatoka nje ya mipaka. Unahisi wale wa kuimba ndio imekuwa sana yani. Wewe unahisi kwani nyie wa hip hop mna tatizo gani?
Nadhani ni design ya muziki. Design ya muziki nimejaribu, nilipofika nimejaribu kuuliza wasanii wangapi wanasikiliza wa hip hop kutoka Tanzania, wanawafahamu, lakini wadau wanakwambia huyu tunamfahamu, Lakini hatuwezi kumleta kwenye show, labda hata ukimleta itabidi ya ufungamane na wengine ili angalau iwe hivi na hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawazingatii sana, wanapenda wanavyo rap, lakini hawaelewi sana kitu ambacho wanakizungumza. Pia watu wengi wa rap wamepotea sana, wasanii wengi wamepotea. Ukiwauliza hivi, huyu yupo, alikuwa anaimbaga hivi, japokuwa kuna wengine wapo na wanaendelea kutoa nyimbo. It means ni nyimbo ambazo imefika time sasa hizi muziki, wasanii wa rap wanatoa muziki lakini hauendi mbali. Mimi ukiangalia kwenye show yangu watu wameimba mpaka wimbo wangu wa juzi ambao umetoka juzi, hauna hata miezi miwili. Wimbo wa mwisho kutoa ulikuwa ambao ulikuwa ni mkubwa kabisa ni Sauti ya Watu. Ni wimbo ambao wanaimba mpaka chorus mpaka out, yani wanajua kila kitu na unaweka mic tu. Kwa clip niliyoposti na nitapandisha show nzima kwenye YouTube channel yangu, watu wataona. Nadhani wasanii wa rap tunatakiwa kuendelea kukomaa na kile ambacho Watanzania wanataka kusikia. Nchi yoyote ambayo wanasikia Kiswahili wanapokea. Mimi naamini hivyo kwa kitu ambacho nime experience baada ya kufika Kongo, baada ya kufanya show yangu ya Kongo.